Tata Bazenteriaba Ushata Barabu Shantama Risheketeba Uyarabagazeteri Bashataba Urikantama Rishetete Baba Zekenteriaba Ragazagado Baraba Boshenderiba Rishekete Mabugo Zeteriraba Rashatabaganda Ragataba Shantaraburia Riabori Kanzete Taba Ba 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 Riete Maganzeteriba Rikantoze Kenteriba Shantaba Rikentoza Kantoza Taiba Zantari Teiba Rishakatoba Zenterima. Oh Lord, Oh Lord, Oshatabagandaba Rikantoza Labazeteri Baganda Rejalaba Mbazakantozeke Taibashanta. Asubuhi ya leo na kualika kwa jina la Yesu. Sauti hii inapokufikia nyumbani kwako asubuhi ya leo, tunakuamsha kwa jina la Yesu Kristo. Whenever you are connecting in our social media, I will just welcome you in the name of Jesus so that we can pray together in the name of Jesus. In the name of Jesus. Welcome in the name of Jesus. Exodus chapter 33, verses 15. And he said unto him, If the presence go not with me, carry us not up hence. Uwepo wa Bwana uende nasi. Uwepo wa Bwana uende nasi. Maana uwepo wa Bwana usipoenda nasi, hatutaweza, hatutaweza. Hata kuomba hatutaweza. Tunakuwa upweke, tunakuwa bure. Tuombe uwepo wa Bwana tu asubuhi ya leo uweze kutuandama, uweze kuenda nasi. Uwepo wa Bwana, the presence of God. Shalaba rikantuba kateya bashanda. Oh Lord, uwepo wako Bwana, uwepo wako uende nasi Baba. Pasipo uwepo wako hatuwezi kuenenda hata hatua moja. Baba, tunakuhitaji sana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Your presence, Lord, let your presence go with us. Pray for the presence of God. Thank you for joining. Pray for the presence of God to go with us in the name of Jesus. In the name of Jesus, the presence. We need the presence of God. The presence of God. Uwepo wako Bwana uende nasi. Oh, uwepo wako Bwana uende nasi. Uwepo wako Bwana uende nasi. Rakabashatalabakusantaba. Your presence, Lord. We need your presence, my Redeemer, my God. Just pray for the presence of God. You need the presence of God.
You cannot do anything without the presence. Uwepo wa Bwana usipoenda nasi, hatutaweza kuenenda hata hatua moja. Uwepo wa Bwana, omba tujazwe na Roho Mtakatifu tena asubuhi ya leo. Nijaze Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yeke mashakabasanto kalibo shanta rekanto majantaraba resha kanto kante ibo shanta rekabashe teketerisha labakuta rashatata kuzenterima yekento zalabota rasheketeri masanta. Nijaze leo, nijaze zaidi ya jana. Uwepo wako Baba, uwepo wako rikapanze kutaika basanta. The presence, what you need is the presence of God. You need the presence of God. The presence. This morning, pray for the presence of God. You need the presence. Ashata bakutayaba. Mwili wako ni hekalu ya Bwana. Sasa utahifadhi hadi hekalu ya Bwana pasipokuwa na uwepo wa Bwana? Utaweza kwenda naje pasipo kuenda uwepo wa Bwana? Mushakabakutaiba shantalaba reshakapazeko rikantoma shantaliba koliba. Oh my Redeemer, my God. Father, we need you, Redeemer. We need you more. This morning we need you. We need you, my Redeemer. Humble Father, it is you, God. It is you. It is all about you. It is all about you, Jehovah. It is all about you, Adonai. It is all about you. Ni wewe Bwana ndiye mwenye uweza, ndiye mwenye mamlaka. Ni wewe katika anga Baba, ni wewe ndiyo umetuneemisha tena tukaona siku nyingine Baba. Ni wewe ndiye sababu ya siku ya leo Baba, kwa mimi kuweza kuona siku ya leo. Baba yangu, sitaweza kwenda hatua bila wewe Bwana, maana ni udongo, maana Bwana ni peki, ni utupu tu. Baba, nahitaji Mungu wangu Baba, uwepo wako ndiposa niweze kuwa na uhai. O makantaibo shanda baganda Baba, angalia tu jinsi nimezungukwa Baba na watesi na adui. Oh my Redeemer, my God, we need you, Redeemer. I need you more. I need your presence. I need you, Rikama Shatala Bakutayaba. Ufalme wako Bwana ushuke, ushuke ribasha kutaika bakutayaba. Ushuke, ushuke hapa duniani kama uko mbinguni Baba. O makataido zantali mazanta. We can't do anything without you, Redeemer. Rishala bakutaige sente mashala. Ni wewe, ni wewe, nipulizie Bwana rikantoza borikazeketeri bashanda. Nijaze uwepo wako rishata bakuta igezeketaibashanda. Siku ya leo uwepo wako wende nami, wende nami, nibebe Baba. Shekutaikambozete ibashala rakantoze keteri bashanta la babushanda. It is you, God. It is you, God, that I worship at this hour. It is you, God. It is all about you, Jehovah, Jehovah Sabaoth. It is you, Jehovah Nissi. Ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu ndiyo Bwana kila kitu. Ni wewe Baba, unitangulie. Ni wewe Baba, Nenda nasi ndani ya siku ya leo, tutangulie Baba kwa ndani ya siku hii. O mashaka bakutaibo reshata bakutaiga makutayaba. We cannot go, Lord, without you. Without you, we will fail. Without you, we are not going to do anything, Lord. This is the reason, my Redeemer, my God. This morning, my Father, we have just waken up, my Redeemer, and to pray to you, Redeemer, for the presence, for the presence, for you to go with us. O Pasaka Taiba Shantalaba, siku ya leo Baba, katika malango hii ya siku ya leo Baba, we need you, we need you, tushike mkono, we need you, we need you, we need you. Rakaba Santa Litaiba Shalaba, Rekezeke Taitoba, Reshata Taiba Koriga Sente. We need you, we need you, we need you. Intercessors, we need you, we need you, we need you, Kenya. We need you, we need you in City of Eldoret. We need you, Redeemer. Church need you, we need you. This mama need you. Oh, Makataibo Shanda. Baba, mtu huyo anakuhitaji Baba. Mungu wangu ninakuhitaji. Rikantoza laba, shekentoza kubaze ketaiba zanda, resha ta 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 ta. Go with us today. Go with us today. It is you, Lord. It is you, Lord. Ni wewe Baba, ni wewe Baba. Hata Jehova rikanto za maribo, jinsi umekuwa mwema, umetulinda usiku Baba, umetulinda, umetuondolea hofu ya usiku. Oh, makataibo shanda, we are here, Redeemer, my God, to say thank you. We are here, my Redeemer, my God, to say, oh, rikata ikabasente. We cannot go, Jehovah Father, without you, without you. It is all about you. I am all about you. Ni wewe ndio sababu ya mimi kuweza kupumua. Ni wewe ndio sababu ya mimi kuweza kuona siku ya leo. Baba, ninakuita, Baba, ninakuita, ninakutangulisha siku ya leo, ninakutangulisha Baba katika kinywa changu, ninakutangulisha kwa mawazo yangu, ninakutangulisha katika hatua Baba siku ya leo. Rikantoba kutaika zeke taiba santa laba. Unless the Lord go before you. Oh, shakama zekutaiba santa laba. Oh dear Lord, oh, you are gracious God. You are good, Lord. You are good. Ona Bwana, yale umefanya, wewe ndio sababu ya sisi kuona siku ya leo. Umetuondolea hofu ya usiku. Maadui walikuwa kwa mikutano usiku wa manane, wakipanga uharibifu, wakipanga maovu, majina, wakiwa wanapiga ramli. Yote umeangusha, umesambaratisha kwa jina la Yesu. O makataivo shantalaba, ni wewe Bwana ndiye tunakuinua, ni wewe ndiye tunakuabudu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ni wewe Jehova Sabaoth, Mungu Bwana wa vita, ni wewe Baba Shakantoba ikanzeketeiba shanta, ni wewe, ni wewe Jehova Adonai, Mungu ambaye hujawahi shindwa, ni wewe Jehova Rafa, Mungu mponyaji, ni wewe Jehovah Shammah, oh God, go before us. Ni wewe Mungu mpeanaji. Jehova Jireh ni jina lako Baba, ni wewe my Redeemer, my God. Jehova, tunanyenyekea Bwana siku ya leo mbele zako Bwana, tunaomba uende nasi, uende nasi, uende nasi, uende nasi, uende nasi. Exodus chapter 34 verses 14. For thou shalt worship no other God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Ukitaka uwepo wa Mungu uende na wewe, akutangulie kwa vyote ambavyo unafanya. Kumbuka, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Usiwe na miungu mingine ila Mungu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wacha Mungu uweze kumweka na umwabudu peke yake. Usiwe na miungu mingine, maana the season is changing, and because of the world, watu wanaenda na kusababisha kuna kitu ambao unaifanya ikuwe ni miungu. God is a God of jealousy. Mungu wa wivu anataka umwabudu yeye peke yake. Isiwe ni kazi yako ambayo umeifanya kuwa miungu, isiwe ni mke ukafanya kuwa miungu, siwe ni mume ukafanya kuwa miungu, siwe ni watoto wako ukafanya kuwa miungu, siwe ni pesa ukafanya kuwa miungu, isiwe ni simu ukafanya kuwa miungu. Usiwe na miungu mingine. If you want God to fight for you, if you want God to take you in places, yeye ni Mungu mwenye wivu, na wakati ambapo unakuwa na miungu mingine anaondoka. This is the reason why this morning we are praying for the presence of God. Uwepo wa Mungu hautaenda na wewe wakati ambapo unajichanganya, wakati ambapo umechukua mingine ukaiweka kuwa ndiye miungu, ukaiweka kuwa ndiye kwanza, ukaishikilia mpaka you don't have time. You don't have time. Hiyo ndio inaweza kuondoa. When you say time is money, it is because umeiweka pesa ikawa ni miungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Oh, this morning, uwepo wa Mungu uende nasi. Oh, my Redeemer, my God. Baba, hatutaabudu miungu mingine. My Redeemer, my God, sitaabudu yale Bwana uliumba, maana Mungu wangu dunia ni yako na vyote imejaza ni yako. Sitaabudu kile uliumba kwa dunia na ikaondoa uwepo wako Baba. Asubuhi ya leo, my Redeemer, my God, my Father, I put you first. Oh my Father, you are only my God. Ni wewe peke yako ndiye Mungu wangu. Ni wewe. Sitaweka matumainio yangu kwa mwanadamu.
Maana the Bible says, oh, Jeremiah verse 17, chapter 2. Jeremiah verses 5 chapter 17. Alaaniwe na mtu anayemtumainia mwanadamu. Usikuje ukachukua ukarepresent God na kitu kingine ukaifanya kuwa miungu. Oshalaba kutaiba shanta rekantoze keriba shantalaba. Ni kwa sababu umweke Mungu, umweke Mungu, umwabudu yeye, yeye peke yake, because ni yeye tu ambaye ndiye Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Usiabudu yale yote ambaye aliumba. Fedha, dhahabu ni ya Mungu. Usiabudu pesa, usiabudu pesa. Mke Mungu ndiye alikupa, watoto yeye ndiye alikupa. Usije ukaabudu yale ambaye Bwana aliumba, bali uweze kuweka Mungu awe ni Mungu. Rikataiba shantala bakuzeteliba. Unapofanya hivyo, God is going to fight for you. God is going to go before you. God is going to go before you. And now God is going to do this. Exodus chapter 19 verses 5. Now therefore, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be peculiar treasure unto above all people, for all the earth is mine. Yeye ni Mungu mwenye wivu, na wakati ambapo unamweka Mungu peke yake and to follow the voice and to do the will by making the covenant with God, kwa kumwambia ni wewe tu peke yako. God is going to make you peculiar. God is going to make you a very special person above all people. For everything on earth, it is His. Na ndio sababu hautaabudu chochote kile, bali ni Mungu ambaye anaishi leo, Mungu ambaye aliumba vyote, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Oh God, niombe na wewe tu ambaye leo hii you are making a vow that you are not going to worship anything that God has made. Usije ukafika mahali amekubariki na ukaenda kuabudu yale aliumba. This is the high time that you need only to worship God, because he is a jealousy. Hataki kuweza kuwa na mwingine ambaye ataweza kuchukua sehemu yake. Or you make this as a covenant that you are worshiping only God, only God who made heaven and earth, only God whose everything on earth it is His, only God that you are going to obey His voice. Oh, He's going to make you a peculiar. He's going to make you a very special above all people. Yakapatoka zekentalaba. Niombe na wewe tu. Oh God, sante Bwana. Baba, ni kwa ajili ya mtu huyo ambaye anaisikia sauti yako Bwana. Baba, asante ni kwa sababu Mungu, wewe ni Mungu mwenye wivu na hutaki tuweze kuwa na miungu mingine bali ni wewe. Baba, agano hii ambaye mtu huyu anafanya na wewe kwamba hataabudu miungu mingine, yote ambavyo ni miungu wewe ndiye uliumba, fedha, wanadamu, uliumba yote Bwana. Baba, Jehova, nageuka Bwana na kukuona na kukuabudu, maana ni wewe peke yako. Oh my Father, my God. Jehovah, I'm making a covenant, Redeemer, my God. Jehovah, that you are my God. I'm going to obey your voice. Oh my Father, thank you, Redeemer, because you are good. Thank you, Father, because you are going to make this person, Redeemer, a peculiar, a special person above all people. Oh my Redeemer, because of obeying your voice. Oh Shalaba, Sheketeba Butaika Mazeke Talaba. Nenda naye Bwana siku ya leo katika kila hatua, ampendishe na juu Bwana katika kazi yake, tangulie Bwana, msababishie kuwa nuru Baba anapokanyaga. Mungu wangu Bwana, baraka ziweze kukaa Mungu wangu mahali Jehova anaingia, mikono yake ibarikiwe. My Father, my God, msababishie siku ya leo azae Bwana kwa maneno ya kinywa, Bwana kwa mikono yake, chochote ambacho inaguza Bwana ipate kuzalisha, azae Mungu wangu Baba, aongezeke mjini, mashambani, azalishe rikataibo shantalaba, kwenye biashara, kwenye shamba, o makataibo shantalaba Baba, hata na magonjwa kati ya mtu Bwana, siku ya leo yapate kupona, yapate kupona, hayo magonjwa yaondoke, hayo vidonda yakauke, yapone kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ni kwa sababu ya kibali ambayo unatangulia siku ya leo. Mungu wangu, ni kwa ajili ya mtu huyo katika kila hatua, shuleni unatangulia Baba Mungu wangu kwa ajili ya kijana huyo. Asante Jehova, we give you glory, my Redeemer, my God. Ni kwa sababu ya malango ambayo unafungua. Is going to be a peculiar, is going to be a special above all people. He is going, Jehovah Father, to carry the solution of this company, the solution, my Redeemer, my God, leading by prayer because of this nation. Oh, my Redeemer, my God. Rikatoba kantai katokata yabashanta. Resha kantoka bakuta yakazeketalaba. Thank you, Redeemer God. Thank you, Abba Father. We honor you, Redeemer. We honor you, Redeemer. You are our only God. We worship you. We give you glory. We give you honor. In Jesus' name, amen. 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 Shalom. Siku yako na ing'are kwa jina la Yesu. Go and be a peculiar, a special person above all people in the name of Jesus. Amen.